Kwa ufupi basi, neno la leo natoka kitabu cha Zakaria, ni kifungu cha pili, chapter 2, iko na 13 verses. Zechariah chapter 2 has 13 verses, and I like to read all of them. Let us read them together. Please share with me in this word. The Bible says, "Then I looked up, and there before me was a man with a measuring line in his hand. I asked him, 'Where are you going?' He answered me, 'To measure Jerusalem, to find out how wide and how long it is.' Then the angel who was speaking to me left, and another angel came to meet him and said to him, 'Run, tell that young man, Jerusalem will be a city without walls because of the great number of men and livestock in it. And I myself will be a wall of fire around it, declares the Lord, and I will be its glory within. Come, come, flee from the land of the north, declares the Lord, for I have scattered you to the four winds of heaven, declares the Lord. Come, O Zion, escape, you who live in the daughter of Babylon. For this is what the Lord Almighty says, after he has honored me and has sent me against the nations that have plundered you. For whoever touches you touches the apple of his eye. I will surely raise my hand against them, so that their slaves will plunder them. Then you will know that the Lord Almighty has sent me. Shout and be glad, O daughter of Zion, for I am coming, and I will live among you, declares the Lord. Many nations will be joined with the Lord in that day, and I will become my people. I will live among you, and you will know that the Lord Almighty has sent me to you. The Lord will inherit Judah as his portion in the Holy Land, and will again choose Jerusalem. Be still before the Lord, all mankind, because he has roused himself from his holy dwelling place." Asifiwe Yesu Kristo. Neno hili, today our title will be Come Out of Babylon. Praise the Lord. Come out of Babylon. We see this in verses 6 and 7, whereby the repetition merely reinforces. Tunaambiwa verse 6, come, come, flee from the land of the north. The land of the north is Babylon. And then verse 7, come, O Zion, escape, you who live in the daughter of Babylon. Those two words, come, flee, ama come and escape, ziko hapo zituhimize siku hii ya leo. There is an urgency. Kuna haraka iko pahali ambayo yatusukumia sisi tutii neno la Bwana. Come out of and flee Babylon. Now, wanaoandikiwa neno hili kwa njia nyingi wamefanana na sisi. Wanaoandikiwa ni wale strangers ama travelers. In the Bible we call them exiles who are living in Babylon. Now, if you remember, wakati wa Jeremiah walikuja wakabebwa wote na Nebuchadnezzar na wakapelekwa kule kunaitwa Babylon. Maana Jeremia alikuwa ametabiri baada ya 70 years they will be restored. Now 70 years zimekamilika, na wakati huo Ezra na Nehemiah wameongoza kadhaa, some among them to come back to the promised land, to come back to Jerusalem. A miracle has happened in their eyes. A city has been born where there was desolation. However, many have remained in Babylon. Are we together? Many have remained there. Na kuna sababu nyingi za kubaki huko. Sababu ya kwanza ni kuwa wengi katika Babiloni walikuwa wamejiendeleza sana. A good example will be Shadrach, Meshach, Abednego and Daniel. Na kulikuwa na wengine I suspect kama wao ambao waliendelea vizuri wakiwa Babiloni. Zaidi ya hayo, kuna wale ambao kama Esther and Mordecai, if you read the book of Esther, which comes later after this book, who are also able to be influential in the land of Babylon, which was later overcome by the Persians. So I suspect economically they were doing well and politically they were doing well. Na zaidi ya hayo, ingawa hawakuwa na the temple in Babylon, they had their synagogues. Synagogues existed, began to exist when they went to Babylon.
Ili wasisahau Mungu wao, wasisahau tamaduni zao, wasisahau mila zao, na zaidi hayo wasisahau Mungu wao. So they developed synagogues. Now, when they are in Babylon, they are very comfortable. They are wondering, will I leave my comfort and go back and begin anew? Hiyo ni dilema nimeona katika makanisa mengi. Ukiambia watu sasa huku AIC kama tu wengine, ukiambia watu tuende tukaanze kanisa mpya, wanatatizika sana, because wakiwa hapa already washatengeneza makao yao vizuri. They are very comfortable, wanaimba kwa kwaya, wengine labda ni wazee na kina mama wa kamati, na kuambia watoke hapa ambapo ni comfortable, nyumba ishajengwa, vyombo wako nazo za PA, wakaanzie zero, wanakwazika sana. Hivyo ndivyo waliokuwa Babiloni walikuwa wanahisi. And yet God still tells them to come back home. My friends, we are very much like these people in so many ways. Because in the Bible, Babylon is still existing hata mpaka leo. Not in the sense that it was wakati wa Nehemiah, Zechariah na Haggai. No. Existing today as the worldly system within which we live. We are called strangers and exiles, sojourners and travelers, just as these people were when they were in Babylon. They were not in their homeland. Walikuwa ugenini. Na mimi na wewe tuko ugenini. Ukisoma 1 Peter chapter 1 verse 12, anasema, since you call on a father who judges each man's work impartially, listen, live your lives as strangers here in reverent fear. Anatuambia tena 1 Peter chapter 2 verse 12, dear friends, I urge you as exiles, as aliens, as strangers in the world that we are, to abstain from our sinful desires which war against your soul. Now, we may not physically leave Babylon because Babylon is all around us, lakini mentally or in our attitude, we can leave Babylon. Tunaambiwa in Colossians chapter 3, verse 1, 2, and 3 going forward. Tunaambiwa, set your mind on the things above. Set your minds on the things above. Tunaambiwa where Christ is seated at God's right hand. Tunaambiwa verse 3, for you died to the things of this world. You have died to the Babylon of this world. And your life is now hidden with Christ in God the Father. Tunaambiwa, put to death therefore whatever things that belong to your earthly nature. Put to death therefore whatever things that belong to Babylon. You used to walk in those ways. Na Babiloni wengine, but now you need to put on the new self, which is being renewed in the knowledge and image of God. So tell your neighbor, you are a stranger in this land. Mwambie neighbor, mwambie neighbor, you are an exile. Wewe ni msafiri, wewe ni msafiri. Na kuna sababu tatu ambazo anawaita watoke Babiloni waje. Sababu tatu. I want to share this with you. Na sababu ya kwanza yaonekana hapo from verse 3 to 5. The Bible says this: Then the angel of the Lord who was speaking to me left, and another angel came to meet him and said to him, Run, tell that young man, Jerusalem will be a city without walls, because of the great number of people and livestock in it. And I myself will be a wall of fire around it, declares the Lord, and I will be its glory within. Asifiwe Yesu Kristo. Hao ambao wako Babiloni wanaambiwa msikawie huko, kujeni. You may be comfortable there. You may be wealthy there. You may be stable there. But let me tell you where true stability will be. Come back to Jerusalem and you'll find stability. Come back to Jerusalem and you will find true comfort. Come back to Jerusalem and your wealth will be here. It will be more than the gates of the city can hold. In fact, it will be greater than you think and imagine. Asifiwe Yesu Kristo. Maana anasema, this is where my glory will be. My friends, one problem with living in Babylon, nyakati hizo, inaitwa cosmic geography.
Every land had its own god. Even though they were prospering, they were under the influence of the gods of Babylon. Even though they were doing well, they were under the influence of the gods of Babylon. Even though they were stable, they were still under the influence of the gods of Babylon. Na nawaomba leo nikiwaita, tutoke katika mambo ya kidunia hii. I know we are comfortable, we have made money, we are stable. Tumetambua njia za kuingia, njia za kupita, tukatafuta the right networks so that we may be stable and take care of our families. But at that same time, we are making compromises morally. We are making compromises every day of our lives that present the gospel in poor light. We are misrepresenting our Father tukifanya dhambi na hao watu wa dunia. And let me tell you, miungu yao itadai our prosperity because we are prospering under their influence. Tambua ni mara ngapi Wayahudi wakiwa Babiloni walikufa ama walijaribiwa watafutwe ili wauawe. Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego ni mara ngapi walinusurika kifo? Na hao tu ni wale ambao walipona. I suspect many of them died. Why? Because they enriched themselves from the gods of Babylon. The gods of Babylon now have come to claim their debts. Nawaomba ndugu zanguni, huko tunakaa tukisema we are stable. Hiyo duniani tulijifunza kuingia na kutoka. Siku moja hiyo miungu itadai malipo. So be careful. Come out of Babylon. Hiyo stability, hiyo comfort, hebu iache. Be faithful to God. Be faithful to your husband. Be faithful to your wife. Be faithful. Serve faithfully with integrity and transparency. Maana hizo njia ulitengeneza za kujinufaisha kama watu wa dunia ama watu wa Babiloni, hiyo miungu siku moja itadai. Come to the Lord, where you will find blessings that cannot be measured. Praise the Lord. Nawaambieni leo ndugu zanguni, kuna baraka za ajabu ambazo hazipimiki na pesa. Baraka ambazo haziwezi kupimika kulingana na ile pesa uko nayo. Jambo la kwanza, we have peace with God. We have peace that surpasses all human understanding. We have peace that removes all our anxiety and fear. We have wealth of forgiveness of our sins. All of our guilt, all of our shame has been removed. Na zaidi ya hayo, we have been exempted from eternal judgment. Nothing can buy that. We are adopted into God's family. We are not only saved, but we are sons of God. Tumeketishwa katika kiti chake Mungu mwenyewe, na tutatumika sisi kuhukumu dunia. We have the Spirit of God within us. It can not be purchased with gold or with money. Praise the Lord. It cannot be pursued with gold or silver. It is the Spirit of God Himself dwelling inside you, comforting you, encouraging you, and giving you the assurance that in His coming you will be redeemed. You have the blessings of access to God. You don't have to use a priest. You don't have to use anybody else. You don't even have to look for a prophet or an apostle. You can pray to God straight. Access that can be free of charge. You have joy over the grief of this life. You have hope that the Lord will redeem you and your works will be rewarded according to how you served Him. You have the love of God in your life. Unapendwa na Mungu wewe mwenyewe. Praise the Lord. You have His goodness and you have His mercy together with you. Those cannot be bought with money. You may be comfortable in this world, but poor in matters that matter, the matters of heaven. Lakini kujeni, come out of Babylon. Tell your neighbor, come out of Babylon. Mwambie, come out of Babylon. Huo utajiri tunakimbilia waweza kuondolewa in an instant. Whether you are able or disabled, if you are in Christ, you have wealth that can never be taken away from you. Na number two, wenzangu, nawaambia come out of Babylon because Babylon is being judged as we speak. Angalia hapo verses 7, 8 and 9. Verses 8 says, for this is what the Lord Almighty says. After he has honored me and has sent me against the nations that have plundered you, my people. Whoever touches you, of course, touches the apple of my eye. Now listen. I will surely raise my hand against them, the Babylonians, so that their slaves will plunder them.
Then you will know that the Lord Almighty has sent me. Hebu sikia, ushangae kidogo. Anawaambia tokeni huko, maana hukumu yangu yaja juu ya Babiloni. If you don't come out of them, you will be a casualty of war. Na hukumu Babylon, na ukikaa hapo, utapatana na hiyo hukumu. Wakihukumiwa, wahukumiwa. Wakivamiwa, umevamiwa. But if you come back home in Jerusalem, those things will not come upon you. You know, my friends, I don't know how many of you have read the book of Romans chapter 1 from verses 18. The Bible says this about God's judgment. Inasema, the wrath of God. Hajasema will be. Anasema the wrath of God, hasira za Bwana, is being revealed even now. The wrath of God is being revealed from heaven against all godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Yaani hukumu, kama unangoja jehanamu, unashangaza wewe. Kama hii sasa tunavyoongea, hukumu bado yaendelea kuhusu juu ya wote waovu, na unaitwa toka ili usihukumiwe pamoja na wao. When you read the rest of the chapter, you will be shocked at God's judgment. The things that we think are progress, they are not progress, they are God's judgment. Let me suggest this. Hivi vita mnavyoviona vinaendelea duniani leo, huenda kuwa ni hasira ya Bwana. It's God's judgment happening on earth. And if you do not live well or careful, you will be a casualty of those wars. There are military and ideological wars. Hizi climate changes, hizi environmental degradation, all of these plagues, all of these catastrophes, whether natural or human-made, what if it is God's judgment ongoing right now? Kuna dini ambazo they are very fundamentalist kama Uislamu. Kuna Al-Shabaab. Kuna wale wanaitwa Al-Qaeda na wale wengine wanaitwa sijui Muslim Brotherhood. What if katika hivyo vita vyao vyote ni hasira ya Bwana yaendelea duniani? Umeona tabia za makanisa vile zinafanyanga siku hizi. Zamani kidogo the traditional churches were terrible in the way they treated people. But now we have very many charismatic preachers stealing from the poor. What if it is God's judgment? Na mbona isikuwe God's judgment? Maana umepelekwa pale na tamaa ya dunia hii. Unafyonzwa, unanyakuliwa, na mtu anajitajirisha, wewe unabaki hoi. What if it is God's judgment? All this corruption, all this impunity, tumejiingiza katika hali ya kusurvive. What if it is God's judgment on us? Yaani God ametuachia tu, mmetaka chukua. Hii technological advancement, tuko na atomic bomb, tuko na nuclear bomb. What if all of those are forms of God's judgment upon us today? Internet. Hebu tufikirie internet, social media. Tazama vile imeharibu kila kitu. What if it is God's judgment? Anasema come out of them that you may be free. Lakini kuna wale wamejiingiza katika njia ambazo zimewaathiri. Pornography vile imeharibu wa vijana wengi. Unapata they are no longer chasing to be married. Hawataki kuoa, wameridhika wao wenyewe, maana they satisfy themselves using the internet. Praise the Lord. Kuna ideologies zimekuja ambazo zinatatiza sana. Juzi juzi mlikuwa mnaambiwa the world population is becoming too great. But now this is the truth. The population is decreasing. And one of the things that is making it decrease is because people are no longer marrying. And why are people no longer marrying? Because one reason is this extreme feminism ambayo imechukia wanaume wote. Maana wanaume wote ni wanyama. Napata wanawake wamejivunia kukaa hivyo, wajitawale wenyewe. Na katika ile hali ya kujitawala, watoto hawajazaliwa. We are speaking about countries like Japan, ambapo within 20 years to 30 years in Japan hawatakuwa na mtoto. Kuna vijiji Japan, mtoto akilia watu wanashangaa. Kijiji kizima mtoto akisikika hivi watu wanashangaa, maana wote ni 50 na kupanda. Hakuna watu, even in USA hakuna watu wawili wakioana wanazaa mtoto mmoja badala ya wawili kureplace ule mmoja. They are no longer children. The only countries that seem to have people is in Africa and other third world countries.
Na sisi tutategemewa tuende huko tukajaze huko tuwafikie. China zamani ilikuwa imesema mtoto tu mmoja peke yake azaliwe. Na wanaweka taxes, ushuru kwa wale ambao wanazaa watoto wawili na kupita. Sasa hivi tulivyo, wamepindua huo mfumo. Wanasema zaa uwezavyo. But unfortunately it is too late. The women are no longer getting married. And the men don't want the hustle anymore. What if it is God's judgment? Kuna kitu abroad inaitwa transgenderism. Ni hivi, ukizaliwa mtoto alafu najihisi wewe, ingawa mimi niko na mwili wa mwanaume, mimi ni mwanamke. I can go to the hospital and have my gender reversed. But this is the problem. While adults can do whatever they want to do in USA and in the West, children can make that decision for themselves. Even without the parents intervening. Hata mzazi hafai kukataza mtoto ama kumuita kumuuliza. In fact, mtoto akiambia mwalimu, ingawa mimi niko na mwili wa msichana, najihisi mimi ni mwanaume. Immediately treatment inaanza. Hormones, anaanza kuchukua hormones, hormonal pills. And sooner or later anafanywa surgical treatment ili afanye transition from woman to man ama from boy to girl. It is happening right now. A child does not have the right to vote. That child cannot drink, maana miaka yake haijafikia. Cannot even smoke, maana miaka yake haijafikia. But that child can make the decision about their gender. Hebu tell me, hayo ni maendeleo ama nini? I think it is God's judgment. Na wengi ambao wamejiingiza katika hiyo transgenderism mpaka wakafanywa surgery, wameanza kuregret. Wanasema nilidanganywa na madaktari. Wazazi wangu walitupwa mbali na wasiniambie na wasinipe mawaidha. Na tazama sasa mimi ni hivi nilivyo, nilizaliwa mwanamke, matiti yakatolewa, kule kwingine kukatolewa, na wakajaribu kuweka kitu hapo cha ajabu ili akae kama mwanaume. Akaenda chooni anakaa 30 minutes kitambo makojo yote iishe. So longer natural. Hata kama angependa kurudi hataweza, maana kila kitu kimeondolewa katika mwili wake. Na alifanya huo uamuzi even before afikie age ya kufanya voting. It is God's judgment. I am guaranteeing you. So come out of them. Come out of Babylon. Some of you, you think you are doing well. You may be suffering. You may be a casualty of war. You may be a casualty of God's judgment happening right now in the world. So tell your neighbor, come out of Babylon. Praise the Lord. Ambia neighbor, come out of Babylon. Finally, praise the Lord. Mungu anasema, if you come out of Babylon, you'll become my people and my portion. Praise the Lord. Angalia verse 10, verse 11 and 12. Shout and be glad, O daughter of Zion, for I am coming. I will live among you, declares the Lord. Many nations will be enjoined to you in that day, and they will become my people. I will live among you, and you will know that the Lord Almighty has sent me to you. The Lord will inherit Judah as his portion in the Holy Land, and will again choose Jerusalem. Kisha anasema, the Lord has roused from his holy dwelling. Ni kusema surely he will cause this to work. The last reason why he's telling them to come back is because he wants them to be his portion. Mara nyingi baba na mama akikufa katika boma nyingi, watoto hukaa chini ili sasa wasemezane kuhusu mgao wa mali ya baba, na kila mtoto anataka haki yake. Na leo nawatangazia akina mama, wanawake wana haki ya kurithi kutoka kwa mababa zao kulingana na sheria ya Kenya. And there are very many ways people are doing it. Wanaongea kule kuna malawyers, hata wengine wanafika kotini, wengine wanaita wazee wa kijiji ama wazee wa familia ili kila mtu apate urithi wake. But one reason why God wants you to come out of Babylon is because he wants you, wewe, to be his portion, to be his inheritance. Yaani unavyosumbuana na watu, ndugu zako, dada zako, kila mtu apate haki yake katika mgao wa mali ya baba yake. Mungu anasema hata mimi nafanya hivyo ili wewe uwe mgao wangu, wewe uwe my inheritance. God wants you to be his. And what is greater than that? What will he not do to ensure that you are his portion? Praise the Lord. Asifiwe Yesu. God wants you to come out of the land of those gods. And let me tell you, while you are dealing with the world outside there, Don't think that those gods don't exist. They are there. Tunaongea kuhusu wachawi, tunaongea kuhusu Illuminati na mambo mengine, na wahakikisha kule nje the spirits are there. The demons are there. Na unavyokaa na hao watu, unaendelea kujiweka katika nguvu za hao mapepo. Unaendelea kuwa urithi wao. Na utagandamizwa na uharibiwe. But God says, come and you will be my inheritance. Katika hesabu ya mali ya Mungu, wewe ni inheritance wake. You are his portion. Come and I will love you. Praise the Lord. So look at your neighbor, tell your neighbor, neighbor, mwambie neighbor, you are God's portion. Mwambie you are God's possession. Tumwambie wewe ni sehemu ya Mungu. Tunaimbaka tukisema Bwana u sehemu yangu. Kulingana na hii, Mungu anasema wewe u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Akisema katika safari yako taenenda na wewe. Sema pamoja, pamoja na wewe, na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yako taenenda na wewe. Huo wimbo ukiuimba, hebu pindua hayo maneno. Ukiyapindua kama wewe ndio sehemu yake. What a glorious truth to belong to God. And if you belong to him, pepo wataingiaje? If you belong to him, huo uchawi utawezaje? You want to tell me God cannot protect his own? Kama wewe ni sehemu yake, my friends, asijui Illuminati imeingilia wapi? Kama wewe ni sehemu yake, sijui uchawi umeingilia wapi, sijui majini yameingilia wapi, hayataweza. The only reason yanaweza, maana wewe ni sehemu ya mapepo kule nje. But if you come out of Babylon and become his true portion, God is more than capable of protecting you and saving you. Even though I know people wanapenda kuongelea mapepo, majini, uchawi na mambo mengine, hizo maneno hunisumbua sana moyoni. Maana ni kusema, if you are so exposed to spiritual attacks, where are you? Kitambo ukuwe exposed to spiritual attacks, sijui nikafanywa, sijui nikafanywa. Hebu tell me, where are you? Because if you are God's portion, want to tell me God cannot protect his own? For how long shall we pray sijui deliverance prayers? Haven't you ever been God's sehemu or portion? For how long shall we say shindwa, shindwa? How long shall we say toka, toka? When will you become God's portion? Because if you are God's portion, we no longer pray that way. We no longer pray that way because we thank him for his protection, his guidance, his goodness, his mercy, his adoption. We thank him for every good spiritual gift he has given us. I think, ingawa ni kujivunia kuwa wewe ni wa kiroho, kuongelea mapepo na majini, uenda kuwa unayaongelea maana wewe umetoka Babiloni na unakaa huko. Ijapo Jumapili unatembelea Mungu. But if you belong to him, the narrative will change. And may God bless you. Bwana Mungu, hebu tusimame tumalize huu wimbo. Nashangaa kabisa nikifikiri jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vyote vi. Naomba praise team wakuje. Mbwavyo kwa uwezo wako roho yangu. Praise team kujeni wote, maana mtaendeleza for into second service. Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie Bwana, jinsi wewe.
Kwa wale ambao wamekatalia Babiloni, maana they are comfortable. Wanaishi vizuri, wakitoka na wanarudi wakiwa salama, wakashiba, wakavaa vizuri, wakanywa vizuri, wakaridhika kabisa. Na ukiwaita mfalme waje waingie katika ukweli wako na utakatifu wako, wanakataa, maana they are too comfortable. Umewaambia hivi mfalme, wakija huku kweli kutoka moyoni, kuna baraka zimepita kipimo za wangoja. Immeasurable, precious, valuable blessings awaiting those who are loved by God in Christ Jesus. Tena zaidi ya hayo ukawaambia kuna hukumu yaja juu ya Babiloni. Now already it is there in this world. Judgment upon judgment, and many believers have become casualties of this judgment. Maana wamekataa kutoka Babiloni. And finally, Bwana, tukiwa Babiloni tumekosa kuwa sehemu yako, ambapo katika sehemu yako wewe mwenyewe unaishi kati yetu, umekuwa mpaka wetu wa moto, umetuzunguka. Na tukiwa Bwana wako, mapepo hawana jambo la kutudai, majini hawana jambo la kutudai, na miungu haina mambo ya kutudai. Kwa hivyo Baba Mungu, naomba watu warejee kwako sasa. Watu warejee kwako Mungu wa mbinguni, naomba toke Babylon, wamesumbuka ya kutosha, wakuje kwako, hata kama panakaa ni pagumu, ndipo kuna baraka za ajabu. Uinuliwe na utukuzwe, Mfalme wa wafalme. And so may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. Roho yangu.